Hapa duniani, akasema kwamba mama, wewe tu ndo nataka. Ama naongea vitu zako.
Si mimi ndio mimi nimekuambia utambulishe. Maana sisi tukitambulisha tumepewa nafasi katika hafla, labda ni mahali, labda kwa mfano tumeenda mahali kesha na ukatembea na mke wako pale, alafu amekwambia haya ndugu Delvis Oringa, haya njoo tusalimie, na wajua mke wako labda hajulikani kule, lakini unataka kwamba akaweze kutambulika kwamba ametembea na wewe.
Baba, acha kunijaribu wewe.
Sasa mimi normally nitasema tu nimetembea na mwenzangu Mama Priska, hebu si mama yako salimia watu. Mama Priska ndio Priska.
Ati mama what? Wewe una adabu kumbe.
Ah, kwani si ni Mama Priska?
Mama Priska ni nini?
Si ni mke wangu?
Ni huyu ni mke wako, maua ya moyo wako, barafu ya moyo wako.
Mama Priska.
Wafa Mama Priska we koma. Hivyo utaniita huko barabarani, tuko tumekosana huko ndo utaniita hivyo. Mwanzo hata hufai kuniita hivyo.
Aya, sasa haya tambulisha basi vile mnataka, hebu tambulisha vile mnataka basi.
Mimi ni barafu wa moyo wako ndugu yangu. Wafu nikaribishe leo hii nimetembea na barafu wa moyo wangu. Mwanaume handsome kati ya wanaume wote duniani sijaona mwanaume kama huyu. Mwanaume mwenye mashavu yake yanakaa pumpkin pumpkin. Mwanaume mwenye mkono wake viganja vyake basi ni soft kama sabuni ya mtoto.
Ah, kwa haifai mwanaume.
Mwenyewe akikupapambaje basi unasema ndo basi nishafika.
Lakini mwanaume hafai mikono iwe soft kama sabuni ya mtoto.
Sasa sisi ni kupamba tu, ni kupamba tu.
Mwanaume ni kung'ang'ana. Nyinyi tufanye hivi.
Yaani nikisema mikono ni soft ni ile, ukinipapambaja basi nasikia nika hapo hapo nisiondoke.
Lakini mkubali tu, tukisema tumetembea na mwenzetu, wacha iwe hivyo.
We ishia, Mr. Simama, sisimami, mwenzako nani?
Ama basi wacha nitoe mwenzako niseme nimetembea na Mama Priska. Mama Priska njoo.
Ndo sisimami kabisa. Sisimami. Mpaka utumie maneno matamu ndo nitasimama bure. Utajiongelesha hapo mwenyewe.
Hebu tupate malimwengu.
Malimwengu.